Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu kama kawaida ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo kuna kitu ambacho nataka tuzungumze juu ya huyu msanii wenu ambaye anaitwa Harmonize. Harmonize. Kuna kitu ambacho nataka tuzungumze juu yake ambacho pia Mungu amenionyesha, ambacho pia Mungu amenionyesha. Huyu msanii kwa jinsi ambavyo nimemwona katika ulimwengu wa roho, kwa jinsi ambavyo nimemwona katika ulimwengu wa roho, ninasema hili najua kuna watu wana wa kidunia wenyewe kama ni kumfuatilia waendelee kumfuatilia tu, waendelee kumfuatilia kwa sababu wale kama ni watoto wa baba mmoja wenyewe wanaelewana, lakini nasema hili kwa ajili ya wana wa Mungu, nasema hili kwa ajili ya wana wa Mungu. Ndio maana nasema hili ambalo Mungu amenionyesha namna huyu Harmonize namna anavyotoa kafara, namna anavyotoa kafara. Kwa kitabu kile cha ni Mhubiri, kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 7 mstari ule wa 5, neno la Mungu nasema heri mtu kusikiliza laumu za mwenye hekima kuliko mtu kusikiliza nyimbo za wapumbavu. Heri mtu kusikiliza laumu za wenye hekima kuliko mtu kusikiliza nyimbo za wapumbavu. Kwa hiyo ni tahadhari kwa watu ambao wanaendelea kufuatilia na kusikiliza nyimbo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha, kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha juu ya huyu Harmonize. Kuna kitu ambacho Mungu amenionyesha nipokuwa kwenye maombi, nimeona katika ulimwengu wa roho, Harmonize ninamwona amekasirika, naona amekasirika. Ile hasira yake ikageuka kama kimbunga, ikageuka kama kimbunga. Kile kimbunga kinampitia, kinapita, naona kinapitia nini? Kinapitia watu, naona kinapitia watu, ni watu wengi wanafariki kutokana na kile kimbunga ambacho nini ambacho Harmonize namna kwa sababu niona amekasirika, ndio kile kimbunga kinatokea, kile kimbunga kinatokea. Kwa kweli nilipoona kile kitu mimi sikuelewa, nilipoona kile kitu sikuelewa. Sasa kimbunga amekasirika, kimbunga kinatokea, maana yake ni nini? Lakini kwenye hicho kimbunga naona watu wanakufa kwenye hicho kimbunga ambacho kimesababishwa na yeye. Naona nini? Naona watu wanakufa, watu wanakufa. Nikaanza kujiuliza sasa kuna uhusiano gani? Ndipo Mungu akaanza kuniambia sasa, akaanza kuniambia namna kafara anazotoa. Kile kimbunga ndio nini? Ndio hizo nyimbo zake ambazo watu wanasikiliza, zile nyimbo ambazo watu wanasikiliza. Kwa hiyo hicho ndio kimbunga. Kwa hiyo mtu anayesikiliza anakuwa hayupo salama muda wote ule, muda wote ule. Yaani kama wewe unamfuatilia muda wote ule, unaweza kuwa mmoja wa kafara ambazo anaweza akatoa. Wewe ambao unasikiliza, unapenda kusikia nyimbo zake. Hakuna burudani ya bure ndugu yangu. Hapa nini? Hakuna burudani ya bure. Adui atoe burudani tu kwamba kuburudishe. Ndio nani bado anatengeneza mazingira kwamba sasa uendelee kuiona dunia ni rafiki, aendelee kuiona dunia ni rafiki, lakini dunia nini? Dunia sio rafiki. Lazima uwe makini na hizi nyimbo ambazo unazisikia. Sio peke yake, wapo ni wengi ama ni wengi, lakini kuna watu ambao wanafanya kazi hizi, wanafanya kazi hawana mikataba na shetani, lakini kuna wengine wanafanya kazi tayari wana mikataba na shetani. Kuna wengine ni mawakati wa shetani, hawajui kama ni mawakala, wenyewe wanaimba imba tu, hawajui kama ni wanamwimbia shetani. Ndio unaweza kusikia mtu anamwambia ni kipaji ambacho Mungu amenipa. Alafu sasa ambao kwa sehemu tunamjua Mungu anasema huyu mtu anaongea sio kijua kwamba ni kipaji ambacho Mungu amempa. Mungu atoe kipaji kwa ajili ya waimbie watu, waimbie wanawake. Mungu hana kipaji hicho, hana kipaji. Kama ni kipaji cha Mungu basi ujue unakitumia makosa au kitumii kwa usahihi. Kama ni kipaji cha Mungu na unadai kwamba Mungu amekupatia hicho kipaji, basi au ukitumii kwa usahihi, unakitumia nini? Unakitumia kwa makosa, unakitumia kwa makosa. Kwa hiyo kuwa makini, ni tahadhari, kuwa makini sana. Wewe ambaye unasikiliza, unapenda kusikiliza hizi nyimbo za kidunia. Wewe ndio kuku wao, wewe ndio mbuzi wao, wewe ndio ng'ombe wao, wewe ndio kondoo wao. Kwa hiyo kwenye kafara wenyewe wanaangalia mashabiki zao kwenye kafara, wanaangalia mashabiki hao ndio wanawatoa kafara. Kwa Kwa hiyo na wewe ambao unasema sasa mimi sijui nini, kwa sijui mimi Konde Gang, sijui kwa sijui nini, lazima uwe makini. Hata kama usiseme, labda unaweza usiseme kwamba mimi ni Konde Gang, wewe unasikiliza tu, unasikiliza na unapenda kile ambacho anachokifanya, unasikiliza na unapenda anachokifanya. Nakwambia ndugu yangu, unakuwa upo kwenye tahadhari. Hii ni kengele inalia kwako, hii ni kengele nani inayolia kwako. Adui ipo kazini, adui ipo kazini. Binadamu wenzetu wameamua kujiuza kwa shetani, na hao hao ndio ambao wanatoa kafara binadamu wenzao kwa shetani. Kwa hiyo kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Hicho ni kitu ambacho nimekiona. Hicho ni kitu ambacho nimekiona kwamba alikuwa na hasira, alipokuwa na hasira, naona kimbunga kikatokea, kimbunga kikatokea. Sasa watu wanaona watu wanaanza kufa, watu wanaanza kufa. Na kile kimbunga ndio nini? Ndio huo wimbo wake, nyimbo zake. Maana kuna nyimbo ambazo wanatoa zinavuma kweli kweli, zinavuma kweli kweli, yani hata NSA, hata kuliko kimbunga zinavuma, zinavuma kweli kweli. Kila sehemu unapokwenda zinanili tu, zinanili tu. Unazisikia, unazisikia, unadhani ni kipaji. Kuna nguvu ambayo iko nyuma, kuna nguvu ambayo iko nyuma. Wewe hauielewi, wewe hauielewi. Sisi ni watumishi wa Mungu, kazi yetu ni kuendelea kuweka ni kuendelea kupiga kengele, kuendelea kupiga kengele na kuendelea pia kuwaasa, kuendelea kuwaasa hao ambao wanaamua kufanya hivyo, waangalie njia zao. Ama mambo ya dunia ni ya muda tu, mambo ya dunia ni ya muda tu. Najua wengine wameona dunia kama nini, kama pepo yao, yani kama paradiso yao. Kwa hiyo wenyewe waambii kitu juu ya mambo ya dunia, wenyewe wameshaamua kujitoa, wameshaamua kujitoa kwenye mambo ya dunia, wanafanya mambo ya dunia. Nakwambia ndugu yangu ese, machozi yako, kilio chako ni kikubwa, kilio chako ni kikubwa, kilio chako ni kikubwa. Ni heri ukasikia sauti hii, ni heri ukasikia sauti hii, ukagairi njia zako ambazo unazozifanya, ugairi, ukumbuke ni wapi ambapo ni, ukumbuke pia ni wapi ambapo ulipojikwaa, ukumbuke ili kwamba ukasimame, ukainuke tena, ukainuke tena. Usiendelee huko uliko, usiendelee huko uliko. Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu anayetupenda, ni Mungu anayetupenda. Mungu hajatuleta hapa duniani kwamba tuteseke, hapana. Mungu ametuleta hapa kwa upendo, ni kwa upendo wake. Lakini wanadamu tumeacha kumtafuta Mungu, hatumtafute Mungu. Ndio maana tunakaa kwenye majanga hapa, hatuna msaada. Kwa sababu gani? Tumemwacha Mungu, tumemwacha Mungu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekiona, hicho ni kitu ambacho nimekiona. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Ninaendelea kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ya Mungu kaendelee kuwa juu yako. Ninaamini ambayo nayasema, ambao kwa mwilini hawawezi wakanielewa, ambao kwa rohoni peke yao ndio wanayeweza kunielewa. Ndio maana kuna mtu wa mwilini yeye akisikia, yeye mafikiri yake tu ni kushtaki kwamba nikashtaki, sababu yuko mwilini, sababu ni sababu yuko mwilini. Lakini mtu wa rohoni yeye anaelewa hiki kitu ambacho nakisema. Mtu wa rohoni anaelewa hiki ambacho anachokisema. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kuja mbele zako kadri Mungu atakavyozidi kunipa neema ya kuendelea Mungu anavyozidi kunipa neema ya kuendelea kuja na kukupasha habari zile ambazo Mungu anaweza kunipatia kwa ajili yako. Mungu akubariki sana na kusalimu kwa jina la Yesu. Shalom, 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 shalom.